Wiki chache baada ya mahakama ya rufaa kutoa uamuzi wa kuwaruhusu maskwota wanaofahamika kama Sirikwa kumiliki ardhi ya ekari 25,000 iliyomilikiwa awali na familia mwenda zake Mark Too, makundi mengine yamejitokeza tena yakidai umiliki wa sehemu ya ardhi hiyo. Na wakati huo huo, serikali ya kaunti ya Uasin Gishu imesisitiza kwamba soko la mji wa Eldoret lililofungwa baada ya vurumai halitafunguliwa kwa sasa. Mwanahabari wetu Gabriel Kudaka ana mkusanyiko wa matukio kutoka kaunti ya Uasin Gishu.
Hata kabla ya kuanza shughuli ya ugavi wa shamba, wakisubiri mwelekeo na utaratibu wa mahakama kufuatia uamuzi kwamba ardhi ya ekari 25,000 ya familia ya mwenda zake Mark Too ipewe maskwota, makundi tofauti yanazozana kuhusu utaratibu unaostahili kufuatwa kuhusu ugavi wa ardhi hiyo. Kundi lingine pia linalofahamika kama Kambi Turkana limeenda mahakamani likidai ekari 3,000.
Wamebadilisha shamba kuwa land buying company. Wameuzia watu shamba, sisi hatuwatambui. Hao ndio squatters original, hawajatuma mtu kuuza shamba yao na sisi hatujauza shamba. Ama namna gani nyinyi?
Shida ambayo tuko nayo ni kwamba wanyakuzi wa ardhi wameingia katikati yetu wakijidai ya kwamba ni squatters, hasa wale ambao walivamia shamba hili la Mark Too hawakuwa squatters kamili.
Kwengineko, serikali ya kaunti ya Uasin Gishu imesisitiza kwamba lazima utaratibu mwafaka ufuatwe kabla ya kufunguliwa kwa soko kuu la mji wa Eldoret. Soko hilo lilifungwa kufuatia vurumai baina ya wachuuzi na askari wa kaunti.
Hiyo soko ukweli ni hii, ni kidogo sana kwa wafanyabiashara wenye wako ndani. Kama stores ni 500 na wafanyabiashara ni 4000, si lazima tupigane hapo? Hao ni wafanyabiashara, lazima tuwaheshimu, lakini tuwapatie environment ambayo kufanya biashara yao kuna amani na hakuna ukora ndani.
Na katika masuala ya biashara, mwenyekiti wa soko la hisa ameelezea matumaini ya kampuni nyingi kusajiliwa katika soko la hisa kutokana na mazingira bora ya biashara.
Right now the share values are at the lowest point. It is a good time to buy shares.
It's more very exciting to see that we can pair together and be able to develop our county and by process our country, Kenya.
Hatimaye wakulima wa parachichi katika kaunti ya Uasin Gishu wamehimizwa kuimarisha kilimo hicho baada ya kuhakikishiwa soko la bidhaa hiyo.
Hii parachichi ni kitu ya kuuza nchi za ng'ambo. So in all most cases, unajua vitu ambayo inauzwa ng'ambo inauzwa na dola, so pesa yake iko juu.
That's the responsibility of the national government to ensure that we are able to open up the markets of this produce.
Gabriel Kudaka, NTV.